Asanti sana Bwana Spika na wenye bunge katika kikao hichi cha Jacaranda. Mmetukaribisha vizuri, jipigieni makofi. Kwa majina ni Daniel Kahindi, moja kati ya memba pale bunge la Jeevanjee. Na mimi nimefurahia sana
Bwana Spika, nimepata kuwa watu hapa Jacaranda wamejitambua na wameanza mpira na timu yao. Jipigieni makofi bwana juu ya kujitambua. Na mimi nitawaambia hivi, ni wakati wa kujitambua jinsi mmejitambua, na msikubali kuogopia. Mtu asikuje kuwauzia uoga. Mjitambue, na mkijitambua jinsi mlivyo, na tujitambue sisi wote kama wanabunge, tutaenda mahali. Sasa ni wakati wa kujitambua. Hatutaki hawa viongozi ambao wanashinda wakizungushwa. Wananchi, mimi ningetaka tu niwaambie sababu ya kujitambua. Saa hizi kila mtu analia. Huyu mzee ambaye ako pale, nasikia wakimuita Kaosongo, lakini mimi namuita Kaongo. Isipokuwa ni kukosa IEBC. Sisi kama wananchi, haswa vijana, tungemuondoa, ukweli uongo? Lakini juu hatuna IEBC hatuwezi. Na hii IEBC, mtu kama Kalonzo Musyoka anajua kwa nini amepeleka kesi kusikuwe na IEBC. Na ndio maana tumeamua hapa kama wananchi tujitambue, tutengeneze viongozi wetu. Hatutaki kuongozwa tena na wale viongozi walioongoza mababu zetu na wazazi wetu. Bunge power. Saa hizi ni wakati wa kujitambua, ili wale viongozi wakikuja wasitupange, tuwapange. Ama nani anataka kupangwa hapa? Si tuna nguvu. Bunge power. Ni wakati tujipange. Tukijitambua tutaweza kuambia tunataka uwanja itengenezwe. Tukijitambua tutaweza kuambia SHA haifanyi kazi. Tukijitambua tutaweza kuambia sewer system haifanyi. Tukijitambua tutaweza kuambia hatuna ajira. Lakini tukikubali kupangwa na wale wale, ati tukibadilisha mwizi tunawaweka mkora. Wananchi, mimi nitawaambia ukweli, shetani ambaye anaongea ukweli ni mzuri kuliko mwenye ameokoka na anaongea uongo. Hivyo basi wale watu ni wale wale tu. Hawa watu ndio walikuwa wakati uliopita, wakati ulioenda kitambo, na bado wanataka kuwa. Tutakubali ama hatutakubali? Wenye wanakataa waseme aye. Wenye wamekubali kujitambua tuseme aye. Bunge power. Mimi nitamalizia hapo, na nitataka tukimaliza juu tumekubali kujitambua, tuseme tu Bwana Spika, niruhusu kwa hiki kikao chako, uniruhusu nikisema bunge la mwananchi, tunasema tujitambue. Bunge la mwananchi, tukuwe na energy bwana. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Asante sana, naitwa Daniel Kahindi.
Bunge la Wananchi. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Morris Masiga, mimi ndio Deputy President wa Bunge la Wananchi, na ndio tunasema leo tumekuja kuwatembelea. Sisi tunasema hivi, sisi kama mabunge la wananchi, the biggest movement in this country ile ambayo imeshindwa kukufa. Wacheni niwaeleze kitu moja. Kulikuwa East Africa the biggest movement zile ambazo zishaitokea. Kulikuwa na movement ambayo ilitokea hapa Somalia. Hiyo movement ilikuwa inaitwa nini hiyo movement? Hiyo movement ndio ambayo ilikuja mpaka serikali ya Somalia ikaingilia ikaita Al-Shabaab. Lakini kasi ya hiyo movement ilikuwa wanasema wanataka Islamic law, but the government of Somalia waka infiltrate kwa hiyo movement, wakaanza kuita hiyo movement nini? Al-Shabaab. Hiyo movement ikakufa. Hapa Kenya tumekuwa na movement ambayo ilikuwa inaitwa pale Mombasa, movement ambayo ilikuwa inaitwa Kwani si Kenya, MRC, ilikuwa inaitwa MRC. MRC ilikuwa movement ya kupigania zile ilikuwa inapigania haki za wale historia zile historical land, ilikuwa inapigania historical land. Wale watu wa Mombasa wakuwe na lands zao zisichukuliwe na mabwenyenye, walikuwa wanapigania hiyo kitu.
Lakini serikali ikainfiltrate ikasema hawa watu wameanza kusema Mombasa si Kenya, na tangu siku hiyo hiyo movement ikakufa. Tukakuwa na movement ingine hapa ilikuwa inajiita Mungiki. Mungiki kazi hao vijana haikuwa movement mbaya, ilikuwa inapigania zile nyumba za ukoloni, wale wakoloni ambao walichukua nini mali zao warudishiwe, wakasema ni lazima turudishe. Serikali ikainfiltrate ikaingia hapo, wakasema hawa vijana kazi yao ni kuua watu, na serikali ikaua hiyo movement.
Sungusungu.
Hapa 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 Nairobi is the only movement inaitwa Bunge la Mwananchi. Serikali imejaribu kuinfiltrate na imeshindwa na haitakufa, tutaendelea kusonga nayo mpaka ifike pale.
Yesu arudi.
Na wacheni niwaeleze kwa sababu gani hii movement haiwezi kukuliwa, na this is the biggest movement. Siku ile Mudavadi na Ruto na Uhuru walikuwa wanataka kuingia katika maktaba kutengeneza hiyo ndio 2013 wasimame.
Hii ni city ya 250. City ya 250 na kushikilia.
Walikuja pale Jeevanjee kwa sababu ya nini? Kutumia Bunge la Mwananchi.
Nitakupiga copyright.
Na wakakuja pale wakafanya adabra kadabra yao, wakafanya mambo yao yakaisha. Siku ile Raila Odinga 2017 alishindwa kura, akazunguka akakosa movement yoyote,
Alinyang'anywa.
hakushindwa, alinyang'anywa kura. By the way, ni ukweli hapo, nimekubali wenzangu.
Tumia hizo.
Siku ile Raila Odinga alifanyiwa injustice, akanyang'anywa kura yake, alikuja pale bunge na akatumia nini? People's Parliament. Akatumia nini? People's Parliament. Na mpaka akatembea na hiyo People's Parliament, akaenda handshake na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta.
Akishaibiwa.
Tumeona 2022 vile Raila Odinga ametembea pia, kukakuwa na high cost of living.
Huyo ni mwanabiashara.
Mimi Raila Odinga kaniita mimi, tukiwa na Gaucho na jamaa anaitwa Makolonde, tukakaa chini, akasema tafadhali tusaidianeni hapa, tunataka mtembee Kenya mzima, ukijaribu kuongea na bunge ndio tujaribu kufanya nini, kuuza hii kitu inaitwa high cost of living. Baada ya hapo wenzangu, tukaanza hiyo movement mpaka ikakuja kuwa sufuria movement, ignition ya kutoka pale Jeevanjee. Hapa hapa bunge ya Jacaranda, Moshi wana bunge ya Jacaranda yote ndio ilichukua hiyo movement ikazungusha Kenya mzima, na ndio ikazaa kitu inaitwa nini, NADCO report.
Sufuria movement ni hao walianza. Ng'ani be koro wuondo wach.
Lakini niwaulize aje nyinyi watu, hawa watu wakichukuaje hiyo kitu yote kupitia kwa bunge, mnataka kwa meza? Hamuitwi kwa meza, hatuitwagi kwa meza hata kamwe.
Lakini yeye aliitwa.
Ndio maana tunasema kwa sababu sisi bunge lazima tujitambue, tuko na gold lakini hatujui kuitumia. Ni lazima tujue kutumia this time round. Come 2027, hii movement ambayo inaitwa Bunge la Mwananchi tunataka ikuwe pale kwa meza kugawana serikali ya Kenya hii, kwa sababu hawa mabwenyenye wakishindwa kupanga mambo yao wanarudiki kwa bunge.
Yeye aliitwa. Hao watu. Mano Jeevanjee. Speaker ni NIS.
Kwa nini tusitumie sisi wenyewe hii movement?
Ongea kidogo.
Yes. Na ndio maana tunasema kitu ambayo nakosaga kufanya yenye hawa watu wanafanyaga ni kujitambua, tujitambuaje. This time round tujitambue wenzangu.
Tunajitambua tena kabisa.
Mumekubali tujitambue 2027? Omoshi naona ameanza safari ya kujitambua.
Hao wanatutumia popularity waende wache chini.
Omoshi ashadeclare tujitambue. Na hii movement inaenda Kenya mzima. Tukitoka hapa, tunataka watu kutoka hapa, tutakaa na wao kwa meza, tutembee Kenya mzima katika bunge zingine zote, tutengeneze hiyo movement ambayo inaitwa Tujitambue.
Mko na majani leteni.
Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari tutembee Kenya mzima?
Mko na majani.
Mko tayari twende Homa Bay?
Dong ukel majan ma fund mar tembea no.
Mko tayari twende Migori?
Ok wanyal wuotho gi tielo.
Mko tayari twende Busia? Watu wa Busia wajitambue. Tukae kama Bunge la Mwananchi, sisi ndio tutengeneze serikali ambayo inakuja, ama tuwe kwa meza hapo.
Eh, to mano wach ma koro lit manade. Meza gani?
Siko namna hiyo. Kama mmeamua kujitambua, tafadhali tukitoka hapa tunasema Bwana Spika,
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
tunasema kama mmeamua kujitambua, oda
Kento be gi Ruto.
oda, tumeamua Bwana Spika, tafadhali tunataka tutembee na nyinyi na tutembee pamoja. 2027 tulikuwa tumejipanga na tukawa tunajitambua, tukae katika meza ya uongozi katika hii nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.